Yeah, Not Like Us, wimbo wa Kendrick Lamar ambao tumeona kwamba ni track ambayo sasa hivi imekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali. Pia ni ngoma ambayo imekuja kumrejesha katika peak rapper kutoka pale nchini Marekani, namzungumzia Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar.
Aziona kwamba beef kati ya Drake pamoja na Kendrick ni beef ambalo lilianza tangu mwaka 2013 way back, na issue kubwa ni kwamba baada ya Kendrick kuweza kuwadis baadhi ya marapa wakubwa watatu wa Marekani na Drake akiwepo katika ngoma yake na verse ya Big Sean Control.
Way back, yeah.
By the way, ni issue ambayo tunaona kwamba katika hizi show za Super Bowl halftime performance ya mwaka 2025 pale nchini Marekani tunaona kwamba Kendrick akipata massive support, lakini pia akienda viral na kwenye mitandao kama vile TikTok, the way ambavyo ile anafanya ile work clips, ile style ya kudance inaitwa work clips ambayo tunaona kwamba Serena Williams pia aliweza kuifanya.
Noma sana.
Ni issue ambazo zimeweza kumpeleka mbali zaidi Kendrick akiwa ametrend Afrika, Asia, Europe pamoja na Marekani. By the way, karibu sana guys, nipo na ndugu yangu hapa anaitwa Dim Swati wiki hapa Fim Online, lakini kikubwa ambacho kinaendelea ama ambacho tumekuja kukidiscuss ni mafanikio ambayo kaweza kuyapata msanii Kendrick Lamar, lakini pia issue yake na Drake na pia mafanikio ambayo ameweza kuyapata baada ya kuchukua tunzo tano za Grammy, wimbo wake wa Not Like Us kwenye track ambayo kubwa.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah, man. Heavy.
Dimswati, by the way tumeona kwamba watu wakiwa wanazungumzia sana na watu wengi walikuwa mfahamu Kendrick Lamar.
Yeah.
By the way, wewe baada ya kumuona Kendrick akiwa ame bounce back na kurejea tena katika hizi platforms na akipata mashabiki wengi, wewe umeionaje nyimbo ya Not Like Us?
Kwanza kabisa mafanikio ya Kendrick pia tumsifu na Drake. Unajua siku zote unapokuwa na competition na mtu ambaye yupo kidogo kwa kuzidi, ina push. Hichi ndio ambacho kilichoenda kufanyika. Kendrick alianza game muda tu, nisikufiche, ya watu wengi walikuwa wamfahamu, ni miongoni mwa marapa ambao wanafanya vizuri sana pale Marekani. Ila baada ya kuanza beef na Drake, ifahamike kwamba Drake ndo alikuwa wa kwanza kutunga ngoma ambayo ilimdiss track Kendrick Lamar. Baada ya hapo Kendrick Lamar akajibu ile ngoma ambayo alijibu haikwenda viral kama ilivyoenda hii hapa ya Not Like Us.
Yeah.
Baada ya hapo Drake akapiga tena diss track kuelekea kwa Kendrick Lamar. Kendrick Lamar akapoa, akawa anasuka kitu. Baada ya hapo akaja kutoa Not Like Us. Ni ngoma ambayo kifupi for this time around tunaweza kusema kwamba ndio nyimbo ya dunia. Kila nchi kutoka hapa Afrika, kila nchi kutoka huko America, Europe, wote wanapiga ngoma moja tu, Not Like Us ya Kendrick Lamar. Yeah, man. Tumeona pia Kendrick Lamar amefanikisha jambo lake. Unajua kila msanii, especially kwa mfano marehemu Michael Jackson. Marehemu Michael Jackson alikuwa na uchezaji wake ambao wengi walifahamu kama moonwalk, umenyelewa. Baada ya hapo akaja na style nyingi sana ambazo ni style ambazo mtu akicheza unajua kabisa hii ni style kutoka kwa Michael Jackson. For this time around Kendrick Lamar naye amefanikisha hilo. Baada ya finali zile, style yake ya uchezaji ni style ambayo watu wengi wametokea kuipenda.
Yeah. Yeah, work clips.
Yeah. Ni style ambayo mtu akiicheza unajua kabisa hata isipopigwa ngoma ya Not Like Us, unajua ni style kutoka kwa Mnyamwezi Kendrick Lamar. Kwa hiyo ni msanii ambaye sasa hivi amejua kujitofautisha na wasanii wengine. Umeelewa?
Yeah.
Mnyama anaua sana, nisikufiche. Anajua anachokifanya for this time around. Kwa hiyo shout out kwake, anajua kuendana na kasi ya dunia inataka nini. Ngoma imeenda, imebutua, imemfanya amechukua Grammy mzee wangu. Tuzo nyingi sana ambazo mwenyewe hakutarajia. Sometimes anaitwa anapanda tena jukwani kama amini, umeelewa? Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo hivyo mzee.